Umechangia kitu gani kwenye kufanya watu wajue hili tamasha? Yani like umefanya kitu gani mpaka watu wame acknowledge tamasha hili, especially kwa hapa Zanzibar?
Mimi nilivyoona inaanza ku trend ile Samia suit, eh? Nikasema mimi lazima ni mwanaume wa kwanza niipige hii kwanza. Nikamtafuta designer wangu, tukatengeneza kitu fulani, nikakachapa. Nikasema mbona kama nikaa hii sio kama ile ambayo tulikuwa tunadhani kwamba eti lazima iwe na mwanamke tu.
Okay.
Hii hata mwanaume anaweza kavaa. Na mimi ndo nikaanza kuifanyia hapo kazi.
So far baada ya wewe kuvaa, ni wanaume wangapi wamevaa suti hiyo?
Hatujakutana kwenye grupu letu ambayo tunakutana kila mwisho wa mwezi kuelezeana kuhusiana na jinsi gani tumefikia katika hatua ndefu zaidi ya kuelezea suti hizi. Lakini sijui, kwa sababu sijui. Hawajanitaarifu, hawajanitaarifu.
Okay, bado hamjakutana kwenye group lenu, lakini mkikutana mtadiscuss zaidi.
Yes. Ni ukweli. Mara mwisho tulikutana tulikuwa tuna discuss juu ya hatuwezi kukuambia kwa sababu ni mwanamke, tunajaribu ku take over. Kwa hiyo tuna siri zetu. Yes.
Okay, so tumekuona umejikita sana pia kwenye masuala ya comedy.
Yes.
Lakini kwenye comedy tunajua ndani yake kwa unavyoigiza vile unavyofanya vichekesho, tunajua ndani yake unavaa. How does it link kati ya comedy na urembo au fashion kiujumla?
Mimi sijajikita sana kwenye comedy. Mimi napenda tu, mimi na personality ambayo napenda tu kufurahisha watu. Sio kama comedy industry, kwa sababu siingiziagi hela yoyote kwenye kupitia comedy. Of course natengeneza content ambazo zinakuwa zinachekesha sometimes, lakini haimaanishi kwamba ndio career yangu through comedy. Ni personality yangu ndio comedy. But career yangu mimi ni acting. That's what I am.
Okay, that's good. Na wenzako hawachukii ukiwa una imitate saa nyingine, ukiwa unatupia jokes, hawachukii?
Mimi sijali.
Haujali?
Mimi sijali na wao pia hawajali. Sio huyu Nenga ambaye ndo juzi ameniandika mimi kama Baltazari jamani. Kwa hiyo mnataka mumuonee huruma yule mtu ambaye tayari ameshanipeleka duniani mimi. Kweli? Hapana, sio kweli.
Na pia nime notice kuwa wewe una figure za wanamitindo.
Sio kweli. Okay.
Yeah.
How?
Unavovaa, unavyojipresent, ni unaficha kabisa kuwa modo na kuwa mwanamitindo ambao ukabobea sana sana nchini Tanzania, hata internationally. Yeah. So how do you keep yourself like every day unajikeep na standards za fashion? Maana naona unapiga picha nyingi na bado una base kwenye fashion unatupia umependeza.
Yes.
So how do you maintain that?
Umesisikia standard za fashion. Mimi nimefika standard 6 ya fashion ambapo tulikuwa tunajifunza jinsi ya kushona. Nyinyi mlijifunza jinsi ya kusuka mikeka, hata mikeka mlikuwa mnasuka hivi, naikumbuka. Vocational sijui study za kazi.
Nice.
Wote tumejifunza shule. Unajua kuingia shule ya msingi, kila mmoja mnafundishwa mambo mengi, kusuka ile mikeka, kuna ni kusuka na nili kusuka nywele za watu, tunajifunza mambo ya mbao mbao nini kwa
Mimi nakumbuka ya kutengeneza kama mdogo wa mfinyanzi hiyo, molding the pots.
umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnakuwa mnajikuta kina nani sijui nyinyi ambao ndio mnakuja kutengeneza masanamu ya Mwalimu Nyerere, mnaharibu kila siku. Ndio mmetuletea elimu yenu ya msingi. Anyway, huko ndo mimi ambako nilikuwa nimegundua kwamba napenda sana mambo haya. Of course kuchangia na kwamba mama yangu naye pia alikuwa fundi cherehani, kwa nilikuwa namsaidia kuchora chora vile vinguo vyake. Yes.
Wewe unaweza kumdesign mtu wa kike, like mtoto wa kike ukamdesign.
Vizuri kabisa. Mimi namdesign chief, mimi ni hatari. Mimi nikudesign unaenda New York Fashion Week wanakuambia what is this?
Hongera.
Umetoka wapi wewe? Mbona kama umetoka mbinguni? Uongo.